Tuambia kifupi unaitwa nani na Mungu amekutendea nini? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Herbert Modest Munishi. Mimi nashukuru hii madhabahu imenitendea mambo mengi ambayo nikiongea naweza kufika asubuhi. Ila kwa uchache
Hebu subiri kwanza. Mambo mengi ambayo unaweza ukaongea mpaka asubuhi. Yaani yako mengi.
yako mengi sana.
Hebu tusikie yale machache basi kati ya hayo mengi.
Yaani cha kwanza namshukuru Mungu. Mimi ni mtu ambaye alikuwa mlevi sana. Mlevi, yani mlevi kupindukia. Kuna watu ambao wanajua, wengi wanajua hali ambayo nilikuwa nayo.
Ulevi wa aina gani? Maana ulevi upo aina nyingi. Fafanulie ulevi wa aina gani?
Yaani nilikuwa kunywa pombe. Kuna pombe inaitwa kisungura, watu nadhani wanaijua. Au macho matatu.
Pombe kisungula
Yaani ile sasa kwa siku nilikuwa kunywa vichupa 5.
chupa 5.
Chupa 5 ambao ni almost kama 10,000 hivi. Lakini hata silewi, sipepesuki. Asubuhi nikiamka namwambia mke wangu mchawi buku. Mchawi buku. Yaani atakuwa nipe buku niende nikashtue nyongo. Asiponipa ugomvi.
Hiyo nyongo unaishtuaje?
Lazima ninywe sasa kabla sijapiga mswaki. Yaani lazima sasa nipate. Bila hivyo natetemeka.
Amen.
Asiponipa ugomvi, anaweza kuchezea hadi kipigo. Yaani lazima.
Kwa mchawi buku.
Mchawi buku hadi watoto wanajua baba analewa. Lakini madhabahu hii nilikuja siku ya kwanza ndetwa ndugu zangu. Yaani nikajua baba kwenda kumuona prophet ndo eti kwamba ndo matatizo yako ataishi. Kumbe sio kweli.
Ndio.
Ukiweza ukiamini na ukaamua ni jambo ambalo linawezekana. Sikuweza, nilienda akaniambia wewe nenda tutaonana. Nikasema mbona mzee aniambii chochote au mimi
Hebu subiri kwanza. Nataka kuonana na mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pasco. Akakwambia ngoja kwanza tutaonana.
Kila siku sababu. Kila siku sababu. Mimi nikamwambia Mungu basi mimi naomba nikuamini tu. Mimi atakachokiongea ndo nitakachokiongea. Sasa nikashangaa siku ya Alhamisi nakuja na mdogo wangu. Mdogo wangu anaonekana, mimi hamna kitu.
Mdogo wako akaonekana, we hamna kitu.
Mimi nikajua mimi na dhambi kuliko wote.
Alionekana yeye, we haujaonekana siku hiyo. Labda ni kidogo anaposema kuonekana, yani mtumishi wa Mungu alimzumu au alimtabiria mdogo wake, lakini yeye hakumtabiria au hakumzumu au hakuongea naye. Ndio maana yeye alionekana mdogo wake, alafu yeye hakuonekana. Tuendelee.
Nikajaribu hata kwenda kupiga magoti pembeni ya mdogo wangu ili hata niambie na mimi kitu, hamna. Hivyo tukaenda.
Ukataka uchukue upako wa mwenzio.
Nikaenda, tukaenda nini? Sasa mimi nikaanza kujipa imani. Nikaanza kuwa na confidence. Ibada nikaa sikosi. Kwenye mahubiri hata kwenye simu nafuatilia, nikaa najiungamanisha. Siku moja nimetokea kama zali.
Zali.
Tuko Mbezi. Ndo akanipa unabii wangu hapo.
Kabla ya hayo yote ilikuwaje sasa? Maana ilikuwa mchawi buku. Sasa ilikuwaje mpaka inafika hatua huko mbele? Ilikuwaje? Maana mchawi alikuwa buku.
Yaani hamna mtu ambaye anaweza kuamini jinsi nilivyoacha pombe. Ni nguvu ya Mungu tu. Kwa maana nilisema kuanzia leo sitakaa ninywe pombe mpaka kufa kwangu.
Amen.
Nilimwambia mke wangu, mke wangu akaniambia una maisha ya kuigiza. Yeye alikuwa anaendelea kukata monde, mimi na unataka kunywa, namnunulia. Akaniambia una maisha ya kuigiza, nikamwambia okay fine. Tukaendelea. Kila siku akitaka kunywa anambia mimi nakununulia tu, hamna shida. Mimi sinywi. Hivi hivi mpaka mwenyewe aje, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Mwisho wa picha mwenyewe akabidi na mimi naye akastop. Naye ikabidi sasa stop.
Yaani hakuamini, maana wewe mpaka asubuhi mpaka upate loki ndio ukae sawa, lakini wewe huyo anashangaa haunywi tena.
Kwa maana nilimwambia ukiangalia utashuka kwenye gari langu. Ukicheza cheza ukiendelea hivyo mimi nakushusha. Napakiza abiria mwingine. Umeona? Sasa kaona hapa.
Ikabidi iwe hivyo.
Asije akashushwa bure.
Kwa hivyo sasa tukaenda maisha. Maisha yalikuwa ni magumu. Nilikuwa sina kitu. Mimi nakuja hapa sina kitu. Nauli yenyewe namgongea mdogo wangu, naomba ananipa 5,000, nenda hapo nitoe na sadaka kila kitu. Sina kitu. Yenyewe nilikuwa nakaa na mshikaji wangu tu. Sasa nikamwambia Mungu, mimi nakutumikia kweli, utaniacha hivi? No. Haitawezekana. Hivyo hivyo napambana, napambana. Mungu alipokuja kufungua milango yake. Yeah.
Alipofungua sasa milango yake Mungu.
Ya Mungu alipofungua, yani ukimtegemea Mungu hakuna kinachoshindikana kabisa.
Hebu tuambie hiyo milango ilifungukaje? Yaani hiyo milango ilikuwaje mpaka inafunguka?
Mimi nafanya biashara, na biashara nimeanza almost na miezi 3. Lakini hata watu ambao niko nao wananiogopa, ambao nimewakuta wanafanya biashara wao. Mimi hapa kipindi hicho mimi ni mlevi, lakini leo saizi kila nikipita watakuwa naongea, huyu jamaa vipi, huyu jamaa vipi.
Huyu vipi?
Yaani napata oda nyingi za nje mpaka yani napata oda kila saa, napata oda. Yani nikapata, yani nikafanya kila kitu. Nikanunua vitu vyangu vya ndani vyote vipya, vyote, vyote, vyote. Na mke wangu aliniandikia maombi. Nikanunua kila kitu. Nikamwambia nikapanda upanga nyumba safi. Umeona? Kila within 1 month. Just imagine 1 month ununue kila kitu na ulikuwa zero.
Hebu tuambie ilitokea. Je, uliona na wewe kama mdogo wako alionwa ndio milango ikafunguka au ilikuwaje?
Mzee aliniambia pale, aliniambia Mungu atakufungua, utakutana na mtu atakupa milioni 10. Lakini kabla hiyo sijaipata, lakini wateja tu. Yaani mteja anakupa oda unapata milioni ya kwako. Mtu mteja anakupa oda unapata 500,000, huko laki ngapi. Kwa hiyo nikaanza kuona mzunguko wa hela upo.
Yes.
Hela ikaanza kuonekana. Kwa hiyo mimi nikaanza kuona zile hela hela. Kwa hiyo nikaanza kufanya mambo yangu sasa kwa wakati sasa. Nataka kufanya hichi nafanya, nataka nifanye hichi nafanya.
Hali ipoje kwa sasa anayekutazama na kukusikiliza?
And for this time I'm rich. Yeah, now I'm rich. Hata mtu anayeniangalia hapa. Hey, mimi ni tajiri.
Amen.
Mimi ni tajiri, ni tajiri.
Amen.
Yaani hela sio shida zangu tena.
Amen.
Yaani
Labda kabla hujamalizia, unawashauri nini wanaokutazama sasa hivi, wanaokusikiliza, ambao inawezekana walikuwa na tabia kama ya kwako au wana tabia kama ya kwako na wanahitaji kuacha labda kunywa hivyo visungula?
oh. Cha kwanza maamuzi. Yaani actually kitu cha kwanza ufanye maamuzi. Cha pili kitu cha kufanya mtafute Mungu. Ukishampata Mungu, pesa ipo.
Amen.
Yaani mtafute Mungu, yaani shikamana na Mungu. Hakuna kingine. Mungu tu. Simama na Mungu wako, omba. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Amen.
Utajiri alitupa, kwa nini tuwe maskini? Kwa nini? Haiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa.
Amen.
Hata marafiki zangu na baadhi ya marafiki zangu nimewaleta wananijua. Yeye mwenyewe kila siku anasema, wow. Yaani kila nikipita mimi kama una watu ambao wanapitaga Mwenge kama washaonaga hii sura. Sasa kipindi nilikuwa kama mzee, sasa hivi nimekuwa kijana.
Amen.
Nimekuwa mzee.
Mpigie Yesu makofi.
Nilikuwa mzee, yaani nikipita Mwenge sasa hizi yani watu wananiogopa. Another wenyewe frame. Mtu ana frame yake alikuwa ananidharau, lakini sasa hivi akiniona anajificha. Anajificha, anasema ule kijana vipi? Kuna brother mmoja yuko hapa. Yuko, nahisi yuko hapa. Siku nikutana naye Mwenge. Alikuwa marafiki zake, au marafiki zake walikuwa yani kipindi cha nyuma walikuwa wanasemaga vibaya, lakini sasa hivi yani kipita ni nato mengi, nato mangi, yani heshima ipo. Heshima ipo.
Amen. Amen. Ongeza tena makofi. Mungu akubariki sana.
Yani heshima ipo.
Mungu akubariki sana.
Na ushuhuda mwingine wa mwisho, mimi hapa.
Wewe huyo
Unajua nilikuwa na mwanamke nilikuwa nimezaa naye. Sasa watoto.
mwanamke umezaa naye.
Sasa mwanamke mimi kipindi nimekuwa yani hamna kitu, maisha hamna mfukoni huko, akanikacha, akakimbia. Sasa hivyo kimbia, ya Mungu.
Akakukacha kwa sababu hauna kitu.
Sina kitu, akanikimbia. Sasa hivyo nikimbia.
Mtoto akaiba akaondoka nao.
Jamani vijana, kama hauna hela unakachwa. Kama hauna hela unakachwa. Endelea.
Sasa hata tunavyoenda mimi hapa nikaambia kuhusu mtoto wangu, kwa ajili mimi mtoto wangu naumia sana mimi kukaa mbali na mtoto wangu. Mimi nikaa naumia kukaa mbali na mtoto wangu. Nikaja hapa kanisani ile siku ile urejesho, nikamwambia Mungu, naomba urejeshe mtoto wangu. Nirejeshe mtoto wangu.
Rejesha.
Rejesha. Hani? Hani kama?
Wangapi wanakumbuka ibada ya urejesho? Na mimi haijapita hata wiki.
Haijapita wiki.
Haijapita wiki, ni Jumapili.
I already be here.
Amerejea, mpigie Yesu makofi.
Urejesho. Kwa mimi baba mtu anaye kusema vibaya na laaniwe. Mzee unafanya kazi. Mzee unapiga kazi. Yaani mimi mtoto wako umenitoa mimi mmoja, mimi nitakuletea tu 300.
Amen.
Yaani umeweza mimi, kwa maana mimi najua ninapopita. Yaani sikufita, tafuta mahali wa kuwaweka tu. Watakuja, watu watakuja. Watakuja lazima.